Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi ewe mwana PMTV, karibu kwenye updates za kimichezo ambazo sisi bwana kwa muda huu tumeamua kudeal na club ya Young Africans, klabu ambayo inaongoza ligi kuu ya Tanzania bara mpaka sasa, lakini wananchi ijapokuwa wanaongoza ligi kuu ya Tanzania bara, lakini ni kama wameshaanza kusuka mipango ya kuelekea msimu ujao, na tumeshaanza kuona tetesi ambazo wamekuwa wakihusishwa nazo, tetesi za makocha, jina la Fadlu Davids likiwa linatajwa hapo, jina la Nasreddine Nabi likiwa linatajwa hapo, lakini wameanza kuhusishwa pia na baadhi ya wachezaji ambao wameshaanza kutajwa. Tumeona wakina Shuma kutoka nchini Kenya pia wanatajwa, lakini klabu ya Young Africans kupitia uongozi wao ambao Mwanaspoti walifanya naye mahojiano kuhusiana na mwelekeo na taswira ya klabu ya Young Africans kwenye dirisha la usajili kuelekea msimu ujao. Sasa kiongozi huyo ambaye hakutaka jina lake litajwe, yeye ameainisha baadhi ya maeneo ambayo klabu hiyo itakuwa sokoni kutafuta baadhi ya wachezaji, na maeneo ambayo yeye ameainisha kwamba ni maeneo ambayo watayazingatia mno. Eneo la kwanza ni eneo la beki wa kati, lakini hawatoishia hapo. Ameainisha pia kwamba wataingia sokoni kutafuta viungo wawili wa chini, mmoja akiwa wa kimataifa, lakini kama atapatikana mwingine mzawa basi kwao itakuwa ni jambo la heri pia. Lakini pia wanatafuta viungo washambuliaji wawili, yani mmoja akiwa ni namba 10 pase, lakini pia wakiwa wanatafuta winga mmoja kuhakikisha anaongeza ushindani kwenye mapana ya uwanja. Lakini hawatoishia hapo, klabu ya Young Africans itaingia sokoni kutafuta washambuliaji wawili wapya. Yani achana na Laurindo Depu, achana na Prince Mpumelelo Dube, Young Africans iko sokoni kutafuta washambuliaji wawili wapya. Unahisi ni washambuliaji gani hawa ambao wataweza kutua ndani ya klabu ya Young Africans, ama ni beki gani huyo ambaye atakuja ndani ya klabu ya Young Africans, ama ni kiungo gani ambaye anatajwa kwamba pengine akawa ndio mrithi sahihi wa Khalid Aucho? Tuachie komenti yako hapo chini, lakini wakati unatuachia komenti yako usisahau kubashiri kupitia PMBet, kwa sababu msimu huu wa World Cup kuna special case kwa ajili yako, kuna ofa maalum kwa ajili ya wewe ambaye utabashiri kupitia PMBet michuano ya kombe la dunia. Toyota IST inatoka kila Ijumaa saa 4 asubuhi. Kwa hiyo hakikisha unafanya bashiri zako kupitia pmbet.co.tz ili uwe mmoja kati ya watu ambao pengine Ijumaa ukapigiwa simu kwamba umeshinda Toyota IST. Website yao ni pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias.